Na video ya Shu imetoka. Meneja Dingano, umeonaje video ya mwanamuziki Diamond Platnumz?
Hamna kitu. Ukiona msanii wetu anayeng'ang'ania anataka kutrendi YouTube, ujue msanii hapo hamna. Na mimi hadi Konde Boy anasikiliza hapa. YouTube kutrendi kibongobongo sio dili.
Sio dili kabisa.
Kabisa. Yaani ukiona mziki wako umetrendi YouTube sio issue. Msanii, si ndio bana? Kuna platform zenu mmeandaliwa za mziki.
Wasanii wameandaliwa platform
zao za mziki za kuuza kazi zao. Sio, umeelewa? Huku YouTube huku. Sawa bana? Hata Amber Rutty hadi trend. Msanii wa kibongo uking'ang'ania YouTube kutrend namba 1, wewe tunakuona bado ni msanii wa chini. Na wali ya chini kabisa. Maana yake haufikirii IQ, haufikirii Dingano, haufikirii mionzi ya kufika mbali. Burna Boy atendi Tanzania. Tule mfano. Bana akipiga show tu UEFA, atendi Tanzania namba 1.
Trend.
Akipiga show Uingereza atrend namba 1. Akitoa ngoma trend. Maana yake Burna Boy akitoa ngoma ana trend Afrika mzima.
Bana huyo.
Lakini umeshamwona Bana anapost ku trending Afrika mzima YouTube?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania ni wasaa mwingine ambao tumeamua tufunge safari hadi mjengoni kwa meneja Dingano tupige naye story kidogo na hii ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kuachia video yake ya Shu. Bila shaka wengi mmeona video ya Shu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa nikaona meneja Dingano atoe uchambuzi wake. Bwana meneja Dingano, habari ya saizi mkuu?
Good.
Wema? Naona unyamwezi kabisa. Bwana, ndugu yako ameachia video yake ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana. Video ya Shu imetoka. Meneja Dingano, umeonaje video ya mwanamuziki Diamond Platnumz?
Hamna kitu. Wewe umeona imeshtua?
Namba 1 ni trending.
Trending namba 1.
Namba 1 ni trending.
Trending namba 1 wapi? Boomplay au mziki au soft nini au bom au wapi?
Kwenye YouTube namba 1 ni trending.
Sasa YouTube hata mtu yote ana trend. Wasanii wetu wanajizima data kwanza, yani wanawafanya mashabiki hawana akili. Sawa, na hii nieleweke leo. Na mafans wanisikiza kwa makini.
Sikiliza kwa makini mafans.
Wasanii wetu wanavyong'ang'ania YouTube maana yake nini?
Kwani wanang'ang'ania ama wanaachia ngoma na ziende YouTube?
Wanaanza kupromote kwanza. Mikwala mikwala mingi au sio bana? Mbona wewe mikwala tuambie bana, mimi nataka Boomplay kule hivi na hivi na hivi. Au mziki hivi na hivi na hivi na hivi. Au sio nini kule hivi na hivi. Unajua yani zile kategori za mziki zenyewe zinazouzia mziki wasanii. Au sio bana?
Zile platform.
Platforms zile pale.
Category zile.
Wala platforms ndio bana. Ndizo ambazo hawa wasanii wetu wanatakiwa wagombaniane kule.
Kwenye platform.
YouTube, si ndio bana? Kwanza sio kwa sababu ya wasanii. Kwanza hii lazima nieleweke.
Hebu eleweka kidogo, fafanua.
Sawa. Mashabiki wa Wachafu na mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa upande ule, si ndio bana? YouTube sio special kwa wasanii.
YouTube hiyo.
Hiyo lazima tuwekane wazi. Na unajua kuna watu wanawafanya mashabiki kama hawana akili. Si akina Dingano sisi, unajua akili zetu sisi tumeshasoma. Tumefuta ujinga. Sawa? Kwa hiyo kutuambukiza ambukiza tu ujinga ujinga uage kwa kitu hakipo. Sawa bana, watu tuna Dingano zetu, tuna IQ zetu. Leo nataka niweke wazi. YouTube sio mtandao wa wasanii. Hii lazima nieleweke. Ule kuwepo Kongo, ule kuwepo Tanzania, Kenya, Zimbabwe, wapi, nisikize kwa makini. Sawa? Mwambie mtu yoyote kesho na kesho kutwa kwamba YouTube sio mtandao wa wasanii. Iko cha kwanza. Umenyelewa sijui? Kuna mwamba mmoja anakuambia YouTube, sawa bana, imezaliwa kama miaka 15 au 16, 17 nyuma. Sawa? Mtu wa kwanza kutrend YouTube, mtu wa kwanza kutrend kama hao wanapodanganya danganyana kutrend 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 kutrend, sawa bana? Kutrend mtu wa kwanza YouTube, sawa bana? Alikuwa mkulima mmoja hivi ambaye alikuwa mfugaji. Sawa?
Alikuwa yule mbuzi au ng'ombe alijifungua akawa amempelekea chakula aidha nyasi nyasi hivi na mbolea mbolea fulani alizomgea yule kile kiumbe. Sawa bana. Baada ya kumpa kwa mara ya kwanza YouTube inaanzishwa, yule mwamba ndo alitrend sana dunia mzima.
Aliyempa chakula mifugo yani.
Mfugaji, sawa bana, kampa mfugo wake chakula aina ya nyasi na baadhi ya mboga mboga fulani wakati amejifungua.
Huyo mnyama alipojifungua.
Ndo alitrend sana. Fuatilieni ambao watu, unajua watu wanafuatilia mziki jana juzi tu, hawafuatilii YouTube ni nini, au sio bana? Zile platform za mziki ni nini, au sio bana? Unavotrend kwenye YouTube maana yake ni nini? Unavotrend kwenye platform zile za mziki pamoja na mambo mengine ni nini? Hawajui. Sawa? YouTube sio kwa sababu ya wasanii. Una wasanii mnisikilize kwa makini. Na mimi hadi Konde Boy anisikiliza hapa. YouTube kutrend kibongobongo sio dili.
Sio dili kabisa.
Kabisa. Yaani ukiona mziki wako umetrend YouTube sio issue. Labda niwafungue kitu kimoja tu na ikusaidii kitu chochote kwa msanii. Kwa sababu msanii, si ndio bana, kuna platform zenu mmeandaliwa za mziki.
We. Wasanii wameandaliwa platform
Zao za mziki, za kuuza kazi zao. Sio mmeelewa? Huko YouTube huko. Sawa bana? Hata Amber Rutty alitrend. Sawa. Huko YouTube huko, au sio bana? Watu wanatrendi kwenye mambo ya ngoma za asili, watu wanatrendi, au sio bana? Kama wewe PTV una trendi, au sio bana? Mambo ya Bongo Movie watu wanatrendi, au sio bana? Watu wakipata ajali huko, waandishi wakienda fast, watu wanatrendi. Sijui mmeelewa sijui? Mmeelewa sijui? Na tunaona kwa kila siku kuna mitandao watu wanatrendi kutokana na nini? Vioja vyao na vitendo vyao wanavyofanyaga. Tunaona huko Nigeria sometimes katuni zao wanazitengeneza nini fresh, wana trend YouTube, wanachukua namba 1 namba 2 Nigeria hadi Tanzania. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku nyinyi wasanii msiwadanganye mashabiki na msidanganye mashabiki kwamba eti ukitrendi YouTube wewe ndio msanii mkubwa. Hapana, iko kitu hakipo na nakataa. Na mafans lazima mkatae hiki kitu. Ukiona msanii wetu anaing'ang'ania, anataka kutrendi YouTube, ujue msanii hapo hamna. Wasanii wanatakiwa wa trend kwenye platform zao ambazo wameandaliwa kwenye kazi zao za mziki. Kule ndo wanakopata pesa, kule ndo wanakopata mafans wanaojielewa, kule ndo wanapata wazungu wakienda kupiga show Ulaya, kule ndiko wanakopata madili kibao ya kupiga hela kwenye maisha yao ya baadaye. YouTube huwezi kupata dili lolote my friend, you know what I'm saying? Huwezi kupata dili lolote Yes, kuna platform ambazo kule ukienda viral, wazungu wana mbambamba, wanakuchukua, wanakupa madili, wanakufanya wewe uwe msanii mkubwa zaidi.
kwenye YouTube.
Na ndo maana kuna msanii wetu hapa katikati alituambia kwamba anataka trending namba 1.
Msanii wetu katikati hapa.
Domo mpaka na 24. Na ndo maana anazidi kufeli kwa sababu watu wameamka. Anapotaka yeye trending namba 1 YouTube, anajua kabisa hapa hamna msanii.
Kuna msanii alisema kwamba atatrendi tangu mwezi huu mpaka
Domo. Ambaye ni Mwambino. Yeye anaishobokea trending YouTube. Who is YouTube?
Nikae namba 1 pale.
Akae namba 1. Yamkila juzi kamshusha. Wewe unataka trending namba 1. Hip hop inakuja kukushusha. Alafu ndo umepanda. Yaani ile my baby ile ilishushwa na hip hop ya nani? Ya Mkila. Hii wanagombana gombana freestyle kati ya Lunya na mwenzake Kila. Au sio bana, mmoja yuko kwenye mechi za ugenini, mmoja yuko kwenye mechi za nyumbani. Vitu vitu tofauti. Lakini mmoja akamtoa yule. Sawa. Kwa hiyo ndio ujue kabisa kwamba YouTube ni kitu ambacho unaweza kukaa sasa hivi, kesho katoka, kesho kutwa akaja mwingine, kesho kutwa akaja mwingine. Sijui umeelewa? Hiyo ndio YouTube. Ukitaka 10 ya YouTube. Si ndio bana, unaweza kuwa unaimba muziki mzuri ukakaa pale. Lakini akaja mtu amekataa mkono tu, akatrend na akafika pale. Sasa YouTube kwa wasanii haina maana yoyote. YouTube ina maana kwa watu wengine. Matangazo ya biashara au mtu yoyote.
au mtu yoyote,
Hata mzazi leo akijifungua. Na kuna watu sasa hivi wazazi wengi tu wakiwa na mimba wanajipiga picha, wanapost YouTube na kila kitu. Wanapata viewers na wanaondoka na viewers. Umeelewa sijui?
Wanaondoka na kijiji vile vile.
Yes. Kicheche si kwa mama la mwisho. Si anachekesha yule mbwa yeye. Lakini mwisho wa siku anachukua trending namba 2 namba 3. Maana yake YouTube ni ya kila mtu. Hata kuku leo hii wakipigana pale, kama kweli wametulia, hawana zembe zembe, ukiwapiga hivi picha hivi au kamera ile, wanapigana mpaka wakatoa damu mpaka mmoja akafa, ukipost YouTube unachukua trend. Uongo?
Kuku hao.
Kwa hiyo YouTube ni ya kila mtu. Sawa? YouTube Ni ya kila kiumbe, sio kila mtu, kila kiumbe. Kwa sababu tunaona binadamu anaenda chini na kamera, anawachukua samaki, anakuja kutuwekea YouTube, anachukua trend, si ndio? Kwa hiyo YouTube ni ya kila mtu. Kwa hiyo wasanii wetu YouTube haiwahusu. Nyinyi kuna vipengele vyenu mmeshawekewa kule vya kwenda kufanya kazi kimziki na mziki wenu ukaenda viral kule, ila kule mnakukimbia kwa sababu hamkuwezi, ndio mnakuja sasa huku ambako hata kuku ana trend. I make sense kwenye mziki wetu.
Kwa hiyo wasanii wanakimbia kwenye platform zao.
Of course. Kwa sababu kama uzuri wake, hebu nimtolee mfano kama Diamond. Diamond ana watu wengi sana ambao wanamfuatilia. Sasa kwa nini anaitaka YouTube? Huku sashatoka. Kwa sababu Diamond sio mpaka aimbe tu. Mmoja hata kama kaa sebuleni kwake, kana familia yake, akiwa anakula, anaangalia movie posti, ameenda viral, au unaogopa? Mondi. Akikaa na familia yake kiposti tu YouTube, anachukua trend. Sasa kwa nini bado anang'ang'ania trending namba 1 YouTube? Je, vizazi vipya navyo vikija kwenye mziki, ubongo wao na akili zao wang'ang'ania YouTube trending, si ndio? Wakati kuna platform zao kwa ambazo wanatakiwa huku ndo wapigizane kelele, huku ndo bifu ziendelee za mziki, huku ndio ambako waoneshane ukubwa ni nani, nani mkubwa, nani mdogo.
Kwenye streams hizo.
Wala. Sasa tukija kwenye YouTube, hata mimi Dingano na trend, I make sense msanii mkubwa kama Mondi.
Eh?
Umeelewa sijui?
Hata una trend.
Hata mimi na trend. Wewe bwana PTV una trend, you know what I'm saying my friend? Huku hamna maana yoyote, huku tunawekana tu sawa sawa bana, na kuweka biashara zingine na mambo mengine. Lakini kazi za mziki au mziki, uuzwaji wake, biashara yake zipo kwenye platform zao walizowekewa na wazungu, walizotengenezewa, na wanapiga hela kule. Ila mkitudanganya kwamba YouTube ndio kila kitu, mnafeli wasanii wetu.
Kwa hiyo hii issue wewe unaionaje kwenye namba 1 pale trending?
Sio shoe namba 1 trending. Sawa bana, ya mkile ambao kunyuza juzi namba 1 trending. Nimekuambia trending ni kila mtu anakaa. Mimi siwezi kushangaa. Sawa bana, kwa sababu trending namba 1 maana yake unaweza kwa sababu hebu chukua hii YouTube trending, huwezi kukaa mwezi mmoja. Umeelewa? Huwezi kukaa wiki mbili. Huwezi kukaa mwaka.
Kwenye trending pale.
Yes. Huwezi kuchukua hata wiki. Kwa sababu kila mtu anatafuta idea yake, si ndio bana, na ubunifu wake ili naye aweze kutrend. Sawa. Ila kuna sehemu wewe msanii ukiuza kazi yako kule kuna platform zenu zile, si ndio bana, unapata, yani kule hamna story. Kule ni mwendo wa kuvuna nini? Mkwanja. Kule. Huku mtu akitukana tu ana trend. Huku masemango, kutafutana, Udaku udaku, vigodoro vigodoro ndo huku.
Godoro nini?
Kwa hapa nimetoa maana trending ni nini? YouTube. Msanii wa kibongo uking'ang'ania YouTube kutrend namba 1, wewe tunakuona bado ni msanii wa chini sana, wa hali ya chini kabisa.
We.
Maana yake haufikirii IQ, haufikirii Dingano, haufikirii mionzi ya kufika mbali. Burna Boy atendi Tanzania. Tule mfano. Bana akipiga show tu UEFA, atendi Tanzania namba 1.
Trend.
Akipiga show Uingereza atrend namba 1. Akitoa ngoma trend. Maana yake Burna Boy akitoa ngoma ana trend Afrika mzima.
Bana huyo.
Lakini umeshamwona Bana anapost ku trending Afrika mzima YouTube? Umeshaenda kwenye account ya Burna Boy au ya Wizkid au ya Davido? Umeshamwona Davido ameposti trending YouTube namba 1?
Kwamba nimetrend jamani.
Nimetrend namba 1. Umeshamsikia anaongea au anaposti? Wameshajua YouTube sio kwa ajili yao. You know what I'm saying, my friend? YouTube ni kwa sababu ya kila mtu. Sasa kila mmoja na heshima yake. Kwa hiyo wasanii wamewekewa heshima yao, kwamba nyinyi heshima yenu, IQ yenu, mziki wenu, ubunifu wenu, mlesomea sanaa, mlesomea mziki, na wengine mmetoka mtaani. Ukishatoa nyimbo, sehemu yenu ya kwenda kupiga na kuneemeka hapa. Ukifika kule utapewa nyimbo yako hapa inalipwa kila stream moja, au sio bana, kiasi kadhaa. Boomplay utaambiwa unalipwa kiasi kadhaa kwa muda gani, kwa saa ngapi, kwa mwezi. Kwa hiyo kule ndo unakuvuna pesa, unakuja kuvimba huku, mkutivumbia YouTube huku, sisi tunaona wasanii cheap wa chini. Kwa hiyo waache kudanganyana kwamba ukisimama trending namba 1 YouTube wewe ni msanii mkubwa. Iko kitu hakipo, na lazima tufunguane ukweli, na nimewafungua mashabiki na nimewafungua hadi wasanii ambao walikuwa hawajui nini maana YouTube.
YouTube ni ya kila mtu, ila wasanii kuna sehemu yenu mmeandaliwa ya kwenda kuuza mziki. Bongo Movie nao kuna sehemu yao, sio bana, wameandaliwa kwa sababu ya kwenda kuuza Bongo Movie yao. Mwenyeelewa sijui? Kila kitu wazungu wanajua, wametuwekea nafasi yetu. Mziki wewe hapa, Bongo Movie wewe hapa. Lakini kwa nini Bongo Movie anakuja kutrendi kwenye YouTube? Ni kila mtu. Kicheche anatrendi kwenye YouTube ni kila mtu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tusidanganye mashabiki. Mnasoma sijui? Kwa hiyo YouTube haina maana yoyote kwa msanii. Kwa wasanii YouTube sio kazi yenu na haiwahusu. Na nimewatolea mfano, YouTube alianza kutrendi toka miaka 15 nyuma, ni mwanani mfugaji. Sawa? Ambaye alikuwa anamlisha nani? Mfugo wake. Akatrendi sana ndani ya mwaka mzima huyo jamaa. Sasa hivi unamwona? Kwa kila mtu ana trend. Ila wasanii wetu msitudanganye. Muambie mafansi muziki wetu tunapata pesa sehemu fulani, pakueni sehemu fulani ndio tunakopata sisi pesa. Angalieni muziki, kueni busy kwenye platform fulani tutapata pesa, huko ndo tuko busy. YouTube huko hakuna faida yoyote. YouTube mimi nikiangalia pap pap, niangalie kijiji nini kijiji chetu huko naona YouTube ndio juu ya kila mtu. Lakini mziki kuna sehemu yao ya kuuza. Kwa hiyo wasidanganyane. Kwa hiyo hawa wasanii wanaodanganyika na YouTube bado sana. Kwa sababu hao kuna wasanii kibao tu Nigeria wana trend hapa. Mbona waona wanaposti? Akina Wizkid wanaposti. Sawa bana? Kwenye sehemu hizo wanazopiga hela.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania